Bartimayo macho yake akaangaza, Bartimayo akapata kuona, Bartimayo akapata kuona, akarukaruka akawa so excited. Muujiza ambao Yesu Kristo aliutenda kwa Bartimayo mwana wa Timayo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, kusudi sio kwamba kuletea habari za Bartimayo mwana wa Timayo ambazo zilipita miaka 2000. Waebrania 13 mstari wake wa 8. Ndio good news ambayo tunaileta mahali hapa. Apostle Paulo anasema sitaionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Hataongea Sandra mahali hapa, tunaongea wokovu mkubwa ambao Kristo Yesu Kristo ametupatia. Sasa kwa hivi, Waebrania 13:8 maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Ikiwa na maana gani kusema habari? Kama vile alivyomtendea Bartimayo akapata kuona, hata wewe mkazi wa Kariakoo katika karne nzuri ya 21, Yesu Kristo anasema ni yeye yule yule. Yesu hajachuja mefeni. Alivyoponya zamani, Yesu anaponya hata sasa. Alivyofua maji zamani, Yesu anafua hata sasa. Na sababu nzuri ni kwamba Yesu Kristo hajaenda mbinguni na paa yote. Yesu Kristo anawachia nguvu wale ambao wamemwamini na kumsadiki, anawapatia kipawa ambacho yeye alipewa na Baba. Iko hivi, yeye ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Alivyomponya Bartimayo, hata kwako anaweza akakuponya. Alipomponya Bartimayo mwana Timayo, hata biashara yako anaweza akaiponya, hata maisha yako anaweza akayaponya, hata ujana wako Yesu Kristo anaweza akauponya. Let me tell you something, neighbor. Kama ukieleza habari njema ambazo tunazisema katika mitaa na ambazo tunazihubiri katika mitaa, Injili ni habari njema, Injili ni habari ya matumaini. Hapa tuongee Sandra wala kuongea habari za dini ya mtu, tunaongea habari za mtu mmoja tu alienda msalabani na siku ya tatu mwanaume akafufuka. Tunaongea habari ambazo za mtu mmoja aliyezaliwa katika kijiji kizuri cha Nazareti, kwa baraka nyingi ambazo Mwenyezi Mungu alimjalia, akawa na power, akawa na uwezo wa kuponya wanadamu na kusamehe dhambi ya wanadamu, ni ambayo tunatangaza habari zake katika mitaa. Maana yeye ameagiza, anasema kwamba nendeni duniani mkahubiri habari, kila mwanadamu atakayesikia atapata wokovu, maana yake atapata msamaha wa dhambi. Let me tell you something, neighbor.